Wa jambo ambalo lazidi kuleta matatizo ya moyo duniani ni mapenzi. Mapenzi yaweza kusababisha mtu mwenye mali zake, wadhifa wake, umaarufu wake kuonekana kama hafai kabisa, ni punguani kipindi ana akili zake timamu. Haswa pale unapompenda asiyekupenda, hata ukimpa dunia na vilivyomo, bado kwake utaonekana hufai wala hujielewi. Kwa hakika mapenzi ni kizungumkute. Mtihani kama huyo ndio ulimkuta mzee Marijani, mzee mwenye heshima zake, mwenye uwezo wake. Alimpenda kichwa kuuma msichana wa rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Amra. Marijani alimpa kila kilicho chake, alifadhilisha hadi familia yake. Wazazi wa Amra walimheshimu sana mzee Marijani na kumpa moyo kuwa kwa hali zote yeye ndiye atamuoa binti yao. Ubovu wa bahati pamoja na jitihada zote za mzee Marijani, Amra alikuwa hampendi hata kidogo, bali alijikuta anapendana na kijana wa Marijani, Bwana Amir, bila ya yeye kutambua kuwa Amir ni kijana wa Marijani, na Amir mwenyewe alikuwa hajui kabisa kuwa Amra ndiye mchumba wa baba yake Marijani. Maana baba na mtoto walikuwa wanafichana mambo mengi sana. Amra alizidi kumshaurisha ampendaye Amir ili ampe fikra lipi afanye kutokana na huyo mzee anayemkera kila kukicha. Mbaya zaidi, amewateka wazazi wake wote kwa mali zake. Amir alizidi kumpa moyo mchumba wake na kumpa mbinu tofauti bila kutambua kuwa huyo mzee anayemkera mchumba wake ni baba yake mzazi, mzee Marijani. Mchezo wa baba na mwanaye umeendelea hadi siku mzee Marijani alipanga kumvika pete mchumba wake na kumtambulisha kwa kijana wake Amir. Kila lenye mwanzo lina wake mwisho. Siku hiyo ilikuwa chungu sana kwa Amra, kwa sababu ndio siku mchumba wake Amir alikuwa amepangilia pia kumvika pete ya uchumba, ila mzee Marijani akawa tayari kisha pangilia siku hiyo hiyo. Amra alijitahidi kumwomba Marijani aliahirishe jambo hilo bila mafanikio. Siku ilipofika, hali ikawa nzito sana kwa Amra. Mambo yakawa tofauti na alivyotegemea. Pindi alipogundua kuwa kumbe ampendaye kwa dhati ni mtoto wa pekee wa mzee Marijani. Alishindwa kukabiliana na hali hiyo. Kabla hajavikwa pete, alizimia mbele ya wageni. Amir na waliokuwa hapo wote walichanganyikiwa. Amra alipofika hospitalini, iligundulika ana tatizo la damu ndogo mwilini na tatizo la figo. Nani atajitolea kumpa figo Amra? Mama yake walikuta figo lake halifai. Familia nzima walikosa mtu wa kuokoa maisha ya Amra. Hadi mzee Marijani aliyekuwa anajinasibu kuwa anampenda mapenzi ya dhati na yuko tayari kwa lolote, aliruka futi 100 kuwa hawezi kujitolea figo lake, ila yuko tayari kujitolea pesa zote. Mzee Marijani na familia ya Amra yote walishangaa sana waliposikia Amir yuko tayari kujitolea figo lake ili aokoe maisha ya Amra. Hawakuamini wanachokiona. Hadi master wake Amir hakuliamini kiurahisi. Jambo hilo lilimfanya Amra aongeze penzi lake maradufu kwa Amir.
Mimi nalewa na upendo, misisikii wala sioni, hakuna wa kukuzidia, na kuzimia, na kuzimia, na kuzimia, na kuzimia.
Alielewa kuwa Amir ndiye chaguo lake, atakufa naye kwa hali zote. Hakujali tena kwamba Amir ni mtoto wa mzee Marijani. Pamoja na kuwa wahenga walisema dalili ya mvua ni mawingu, ila kumwashia taa kipofu ni kuharibu mafuta. Mzee Marijani hakuelewa kinachoendelea baina ya Amra na Amir. Kijana wake alijitahidi kumwelekeza baba yake kwa mafumbo ili aachane kabisa na Amra. Alijitahidi kumuonesha kuwa Amra hamfai, Ila Marijani alikuwa katika kilevi cha huba, hataki kusikia chochote zaidi ya kumwoa Amra. Akasahau kuwa kila siku nazi haishindani na jiwe, na mpiga ngumi ukuta huumiza mkono wake. Marijani alizamiria kumwoa Amra kwa mabavu, ila siku ya ndoa alikiona cha mtema kuni. Siku hiyo ndio siku ndoto za kumwoa Amra zilizimishwa ghafla pindi mchumba wake alitoroshwa katika mazingira yasiyofahamika. Nani kamtorosha Amra? Je, Marijani akigundua kuwa ni kijana wake ndiye kamtorosha mchumba wake atafanya nini? Wazazi wa Amra watalichukulia vipi? Ipi hatma ya Amra na Amir? Usikosi kufuatilia filamu Mushkila. Mushkila ni filamu itakayopita kwenye chaneli yetu Mugisha TV. Usikosi kutazama filamu Mushkila. Mushkila.
Nataka leo utambue, nimekubali lawama, nimekuchagua wewe, ninahitaji faraja.